Nashukuru sana rafiki yangu, asante sana kwa support.
Sawa. Wimbo wako wa kwanza kabisa ni Sio Saizi Yao. Mnyama mkali unatutisha sana mjini. Sio saizi yao wakina nani hao? Au ndo wakina Moni?
Wote ambao yani unajua sio size yao, unaweza ukawa we ni mnyama mnyamwezi mkali, so kuna labda watu fulani wanaweza kuwa wanajikompia na wewe, kwa yani unawapigia tu, sio size yao. Yeah.
Yes, na tunaona mavideo vixen wengi sana ambao wameingia kwenye sanaa ya mziki. Wengi sana wameishia njiani. Umejipanga vipi kukabiliana na ushindani na kuhakikisha kwamba wote ambao wameishia njiani wewe unakuwa sio kama wao, unafanya vizuri na unafika mbali zaidi?
Sijakuelewa kidogo, sorry.
Mavideo vixen wengi sana ambao wameturn kuja kuingia kwenye industry ya muziki. Wengi sana wamekuwa wakidelay au wakiacha kufanya muziki baada ya muda. Wewe umejipanga vipi kukabiliana na changamoto za muziki?
Mimi ni nafikiri unajua mziki, mtu unaweza ukafanya mziki miaka 10 ukapumzika, ukafanya mziki, ukafanya vitu vingine. Kwa hiyo siwezi kujudge au kuzungumzia sana kwa nini wengine labda hawafanyi kwa sasa hivi, lakini kuna wengi ambao nawaona wanafanya back to back kama Lulu Diva, Amber Lulu, Gigi nimeona ana kama sijui ana shoot sijui. Kwa hiyo mtu ukiamua unaweza ukafanya ukaimba hata miaka 2 afu ukapumzika. Inawezekana pia. Ni maamuzi ya mtu.
Moni Centrozone akikuomba afanye collab na wewe kwenye wimbo ambao unafuata, utamkubalia?
Uniomba hawezi.
Kwa nini hawezi? Kwa nini naye? Maana hata ushikaji kabisa hamna.
Hatuna ushikaji, hatuwezi kuwa na ushikaji.
Ulipata nafasi ya kusikiliza wimbo wake?
Yeah, of course.
Ulionaje?
Kali, ni mkali sana.
Kuna line moja pale kwenye ule wimbo alitaja kwamba tunaona unazunguka na Konde, uko karibu na Konde lakini demu wako anamshobokea Mondi.
Mimi mwenyewe niko karibu na Konde, kama hajui labda habari ndo nampa. Yeah. Mimi mwenyewe niko karibu naye, tuna chat kila siku.
Lakini kwenye peji yako ukaja kuposti picha afu kaandika caption kwamba usipomshobokea Diamond utamshobokea nani mwingine?
Of course, kwa sababu kama yameonekana maneno kama mimi labda namshobokea Nasibu Platnumz Simba, huyo ni Simba Platinum Lion Mtumbadi nambari 1, kwa nini simshobokee? Kawaida tu.
Kwa Nai unamshobokea Diamond.
It's okay. Mimi mtu akiniambia hivyo it's okay. Kwani shobo ni nini? Shobo ni nini? Au labda yani inakuwaje? Mimi sielewi labda maana ya shobo.
Tulisikia ulichukua Rabi kwa ajili ya Moni. Vipi, bado una mpango wa kumkamata au ndo kwa sababu ushaingia kwenye industry usha cancel kila kitu?
Abili kuwepo kutokana na vitisho ambavyo alikuwa anavitoa, so sheria kama vitisho yani nilipata Arabi kwa sababu ya kuna vitu fulani vilitokea na vitisho alikuwa anavitoa, so sikuwa na njia nyingine yoyote. Mimi ni mtoto wa kike and sina wazazi hapa, baba yangu rest in peace, mama yangu yuko Dodoma. Mtu anakupa vitisho unafanyaje? Unaenda kwenye vyombo vya habari unaongea? Hapana, lazima uende sehemu ya kituo salama utoe taarifa kwamba kuna hii na hii. Lakini sijaona tena niletee vitisho wala sijaona chochote. Kwa hiyo ikitokea hivyo sheria itafuata mkondo wake.
Sawa. Moni amekuchana kama upo karibu sana na Diamond na it's like kama unamshobokea.
Ngoja nikueleweshe kitu kimoja. Yeye hapendi. I know, hapendi hata niwe na ukaribu na huyo Diamond. Sio kumshobokea, yani yeye kaibadilisha ile. Yani yeye ana chuki zake, ana hate mimi kuwa karibu labda na Nasibu au kufika mbali. I told you hata ngoma niliyoitoa ameshaipinga sana kwamba mimi nisitoe nisiimbe. Yaani na vitu vingi vya kuongea, unajua ukiongea utaonekana bwana huyu demu anaongea sana, lakini I'm telling you kashafanya vipingamizi vingi sana vya mimi nisiimbe, nisitoe, na hapendi 100% kwa 100. Kwa hata angesema kwamba nashobokea mziki, ningemjibu ndio nashobokea na leo nimetoa ngoma. Umeelewa? Na kuhusu Diamond kushobokea, sio kwamba ni kushobokea. Umeelewa? Kushobokea yani mtu labda mtu hakujui. Mimi Nasibu ananijua. Anajua yule naye anafanya nini na ni nani. Umeelewa? Lakini ukizungumzia kwenye swala la kunini, ni yeye alikuwa na hate, ataki, apendi hata niimbe nyimbo ya Diamond ikitoka.
Acha wewe Nai.
Ile ni support tu kama support zingine, maana yeye ngoma yake inapigwa Wasafi. Sio kwamba ni msanii wa Wasafi, hapana. Ni msanii tu, umeelewa? Anapigwa, anasapotiwa ngoma zake, lakini alikuwa hawezi kukubali hata mimi niimbe nyimbo ya Diamond. Yaani ilikuwa siwezi, sina uhuru huo. Kwa hiyo yeye ameigeuza ile kama chuki. So I hate.
Nai, kuna kipindi ulikuwa unaonekana uko karibu sana na wasanii wa WCB na kipindi hicho ulikuwa kwenye mahusiano na Moni. Hiyo kwako ilikuwaje? Yani mahusiano yalikuwaje? Uko karibu na huku afu huko hivi?
Ni vita.
Ilikuwa ni vita ni vita. Afu na mimi vita ni vita mura. Huwezi kumzuia mtu kwamba eti usiongee na watu fulani kwa sababu zako tu za chuki zako binafsi. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo unavyomuona Moni alikuwa na tatizo na Diamond au ni nini?
Hizo na Diamond ila hapendi tu.
Au ndo wivu?
Sijajua. Amnaga wivu wa hivyo. Yeah.
Kwa sasa hivi nani ambaye anashikilia mzigo mwenyewe? Kwa sababu Moni ndio hivyo ashateleza kidogo.
Niko single. I don't date anyone. Niko single, sina mahusiano na mtu yoyote na sitarajii kwa sasa hivi. Niko busy na kazi zangu and na vitu vingi na yani na vitu vingi. Hata mama yangu mwenyewe ananisia, ananiambia tulia kwanza.
Na inaonekana mapenzi yamekuumiza sana kwa sababu kuna umbea mmoja niliupata kwamba moja kati ya sababu ambayo ilisababisha wewe na Moni mkakosana ni kwamba alichiti na mtu wako wa karibu. Hii ina ukweli wote kwanza?
Na ukweli wowote, sio mara moja, ni mara nyingi. Watu ambacho hawaelewi ni hicho. Watu wanaweza kuwa wanaongea sana au yeye anaongea sana anafanyaje, lakini watu ambacho hawaelewi ni hicho. Ndio sababu iliyofanya mimi nikaachana na yeye. Lakini sio chochote. Ila mimi sitaki kumuongelea sana kwa sababu ni vitu vingi. Ukimuongelea utamvua nguo. Haina sababu ya kumvua nguo. Wewe mwache anivue mimi nguo. Ila tutakutana.
Kwenye line yake moja, kwenye wimbo wake alitaja kwamba it's like kama kuna some sort of mahusiano kati yake yeye na Rayvanny. Akati mpo kwenye mahusiano ushaiona hii?
Nikwambie kitu. Yaani hata haya ametembea na malaika au Cardi B. Sina time bro. Yani sio tu Faima hapa Bongo ambaye tunakutana nanili Mlimani City. So huyo. Yani hata angekuwa Cardi B.
Kwenye mitandao ya kijamii pana hadithi ya kutokana na shape yako ambayo watu wanasema unaongeza vitu kama hivyo. Hii unaizungumziaje?
Mguu swala unajua la kuedit, la kuongeza shape. So kweli. You see me? Unajua mimi nina nguo na nguo eh?
Hatari.
Ehe.
Mtazamaji, shape yenyewe sio ya kuongezwa.
Oh yeah, mimi nina nguo na nguo nikivaa. Nikivaa nguo za ndembe ndembe mambo yanakuwa tirarira tirarira. Nikivaa nguo za kukaza yanakuwa hivyo, so hivyo ya. Kibongo bongo wasichana ambao wana rap kama hip hop eh? Rosalie wako vizuri. Yeah.
Na msanii gani ambaye unatamani kufanya naye collab wa hip hop kibongo bongo?
Wa kike au?
Wa kike.
Rosalie wako wengi.
Yeah, akija Gigy Money sasa hivi akataka collaboration na wewe.
Tunafanya tu.
Moni.
Kazi. Jamani, kwa nini maswali mengi ya Moni yananichosha? Yaani nikisikia hilo jina nachoka, nasikia joto. Nachoka yani.